Barabara kuu tunakagua magari mabovu, na utakuta ajali nyingi ambazo tunazosema ndio ajali ambazo tunakuwa hatuziripoti ni zile za wengine kugonga nyuma kwa sababu ya kukosekana viakisi mwanga, na makosa hatarishi ambayo yanasababishia majeruhi na vifo mwendo kasi. Kwa hiyo tumekuwa tukizingatia katika haya maeneo makuu matatu katika kipindi hiki, na hii ilikuwa tarehe 17 itaenda mpaka tarehe 23 ambayo ni kesho, na inasimamiwa na DTOs wote, wakaguzi pamoja na wakaguzi wa magari. Kwa hiyo sisi tumeshaanza hili na tumekuwa tukifanya patrol katika barabara zote, Mheshimiwa Mwenyekiti, na pamoja na kudhibiti Nyang'oro. Nyang'oro hivi karibuni imetuletea heka heka. Super 4 ilipata ajali pale na dereva alifariki baadaye baada ya kuwa tumeshamnasua, lakini ikawa ni bahati mbaya kuja kufariki baadaye. Na tunashukuru Mungu hata majeruhi walikuwa ni wakupapasa tu, hawakuwa majeruhi serious, Mungu alivyokuwa mkubwa. Kwa hiyo pia lile tumelifanya kama ni black spot tunaliangalia. Mwenyekiti, tunafanya hivyo. Tumekuwa tukikagua pia katika maeneo ya Mlima Kitonga na Nyang'oro, kukagua pia masuala ya mwendokasi na overtake hatarishi. Tunafanya ukaguzi wa magari yaendayo vijijini, stendi ya Mlandege na Ipogoro. Alafu tumekuwa tukifanya ukaguzi wa bajaji na pikipiki maeneo ya mjini kati na ukaguzi wa magari ya minadani. Kwa minadani tumeomba wenzetu wa jeshi la polisi upande wa STPU wanatusaidia zaidi katika swala zima la kubaini siku maalum za minada. Kwa sababu minadani kuna magari ambayo ni malori yanapakia abiria yanachanganya na mizigo. Kwa hiyo tuliona hilo pia ni eneo letu la kufanyia kazi. Tuna maeneo mengine ambayo kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 30 tutayafanya ni katika kukagua mwendokasi na overtaking katika barabara za Iringa Dodoma, barabara za Iringa Morogoro na barabara na Iringa Morogoro. Kwa maana Iringa Dodoma tutaangalia zaidi maeneo, lakini black spot Nyang'oro. Iringa Morogoro tutaangalia zaidi black spot eneo la Kitonga. Lakini bila kusahau barabara yetu ya Ipogoro. Hapa ni mjini, lakini magari mengi yanaferi breki pale. Na niwaambie tu kwamba madereva wetu tulionao wengi katika milima wana changamoto katika ubadilishaji wa gia. Magari mengi yanaferi kwenye milima kwa sababu ya uendeshaji ambao sio na tija au sifa, yanakwama pale. Matokeo yake zikifika nyakati za jioni kama halijaondolewa, ndio pale tunasikia kuna hizi ajali za kuparuana ama ajali za kugonga nyuma. Tutafanya pia ukaguzi wa magari yanayobeba wanafunzi katika kipindi hiki mpaka kipindi ambacho wataenda kufunga shule. Tumekwisha fanya hili zoezi, lakini tunafanya tena zoezi hili kwa maana ya marudio. Na vile vile tunaendelea kukagua magari mabovu, magari yasiyoweka viakisi mwanga, pamoja na magari ambayo yasiyokuwa na leseni za usafirishaji kwa maana kushirikiana na mamlaka ya LATRA, na magari yasiyokuwa na bima, kwa maana pia tunahitaji kuwa na wenzetu wa mamlaka ya bima hapa. Lakini mimi kama RTO pamoja na timu yangu nikapanga pia mpango kazi mwingine ambao ni wa mkoa ambao utashiriki katika kuzunguka wilaya zote. Kwa maana mimi na timu yangu ya operation, ninaye operation officer mkoa, hebu simama mkoa, ambaye ndiye mara nyingi namtumia katika hizo black spot areas zote tukishirikiana na maditio wote kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Kwa hiyo tumesema kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 tunaanza tena zoezi, mimi kama mkuu wa usalama barabarani wa mkoa ambaye ndo katibu wenu, kushirikiana na maditio wote katika kila wilaya. Kwa hiyo nimetoa ratiba kwa kutembelea kila wilaya. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 11 na tarehe 2 nitakuwa na siku mbili za kuwa wilayani Mufindi, lakini pia tarehe 3 mpaka tarehe 4 itakuwa Kilolo, na tarehe 7 mpaka tarehe 8 itakuwa ni Iringa mjini. Huku kote tutakuwa tuna majukumu yafuatayo. Kwanza, tutakuwa na jukumu la utoaji wa elimu kwa waendesha pikipiki na bajaji. Alafu tutakuwa tuna jukumu la kufanya operation ya pamoja kudhibiti makosa hatarishi barabarani. Kuna maeneo matano ambayo tunasema ni makosa hatarishi na kuangalia maeneo tete. Tutakuwa na utoaji elimu kwa makundi mbalimbali ya watumia barabara bila kusahau wanafunzi ama kundi la watembea kwa miguu. Alafu tutakuwa pia na elimu kwa wapanda baiskeli au waendesha maguta. Tunao wengi sana ambao pia wanaendesha hata nyakati za usiku bila kuwa na taa. Alafu tutakuwa tuna Kuelimisha madereva wa malori kwenye maeneo ya maegesho au sehemu za miradi ya misitu. Kwa mfano wenzetu wa Mufindi wana miradi ya misitu na malori mengi yanaenda kuchukua mbao kule ambayo ni mabovu, na wakati mwingine anasababisha ajali ambazo tunaweza tukasema ni miongoni mwa ajali ambazo zingine zinazoripotiwa. Mtu anaweza akawa amepakia watu juu kawarusha chini na ambao zimemwagika. Tunashukuru Mungu, moja ilitokea ikusababisha madhara, mwenyekiti, na hatukuiripoti, tuna declare interest kwa sababu gari limeanguka, limemwaga mbao, alikuwa kaweka watu juu, watu walitangulia. Bahati nzuri kwamba mbao hazikuwasababishia madhara, lakini what if zile mbao zingewafunika? Umeona eh? Kwa hiyo tunahitaji kutoa elimu katika maeneo kama hayo. Hatujachoka pia madereva wa mabasi, kila siku tunasema tunahubiria kama tunavyoingia kanisani na msikitini. Tunaendelea kutoa elimu kwa madereva wa mabasi, daladala na magari ya vijijini. Mheshimiwa, nigusie kwenye daladala. Tunazo kosta ambazo pia zinatoka hata nje ya mji, lakini kosta hii kosta utakuta inabeba abiria 30, sio 29 mpaka 30, lakini kosta hizo unakuta zimeondolewa siti kama 4 5, zile za katikati zimeondolewa kwa ajili ya kusimamisha abiria. Alafu kosta hiyo hiyo ndani haina keli ya juu, inapakia pamoja na mizigo. Kosta hiyo hiyo wamefunga mpaka bomba ndani kwa ajili ya watu kushikilia wasimame. Sasa je, tutaendelea na huu utaratibu? What if hiyo gari imetoka stendi ikaanguka tu hapo Samora? Kwa sababu ukihesabu kama imetoa viti zaidi ya vitano, ina maana kwenye 29 vimebakia viti vingapi? 24. Alafu waliosimama ni abiria 12 mpaka 20.
Mpaka 20.
Sasa ukichukua abiria 12 mpaka 20, chukua abiria 20 wamesimama. Alafu naona kuna mizigo, ongeza wale 24, wanakuwa ni abiria wangapi? Nilijaribu kuwauliza hilo swali, nyinyi mnaona iko sawa? Wakasema wanataka fair kwa RTO awape fair waendelee kufanya hivyo. Mimi niliwaambia hapana, nikawaunganisha moja kwa moja hewani na afande kamanda. Afande kamanda aliwapa maelekezo kwamba wazingatie sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Ni kweli wanahitaji kusafirisha watu, lakini watu wetu pia hawajielewi, wanajazwa kupita kiasi. Hivi gari ikianguka pale kweli ya kubeba abiria 29 ina watu 44, hivi tutakuwa katika position gani? Hilo tuliangalie. Kwa hiyo mojawapo hili la elimu ni pamoja na hilo. Mimi niliwaambia sitachoka.
Serious ni ajali hizi hapa ambazo zimeleta madhara ya vifo na majeruhi, lakini ajali za kawaida tunazika ni ajali za kawaida ambazo watu wamegongana na zingine zimeishia mahakamani, zingine tumemaliza, pia tuziweke ili kuweka mkakati wetu kimkoa, inaweza kutuweka vizuri zaidi, ambapo pia nadhani strategy yake ni muhimu sana kama ambapo tunaweka mkakati mkoa wetu. Kwa mimi ambao nimeingia mwaka 2000 na sasa hivi tuko vizuri, lakini pia kamati yetu tunaomba kwamba tutakapoweka tutafikia maazimio tuweke mkakati ambao twende kamati tusaidie kama jeshi la polisi, twende zaidi ili kupunguza hizi ajali za kawaida hizi ambazo zinaweza kuleta madhara makubwa pia. Lakini kwa ujumla kwamba taarifa hiyo ni muhimu sana ili kuweka strategy ya mkoa kama ambavyo tunashirikiana kwa pamoja. Nadhani tutakapoweka mapendekezo ya mikakati tutachangia pia cha kufanya.